Watu wakorofi sana hapa duniani kuliko kabila jengine lolote ambalo limepata kutokea kuwa wakorofi. Kwa hivyo Musa alipambana na ugumu kwa Firauni, kadhalika alipambana na ugumu kwa Bani Israila wenzake, watu ambao walipata neema ya kuhusishwa katika neema aliyohusishwa Nabii Allahi Musa alayhi salam. Neema gani hiyo? Neema ya kumsikia Allah akizungumza moja kwa moja. Lakini baada ya kuyasikia maneno ya Allah, kejeli na jeuri na kiburi cha Bani Israila, wanamwambia mtume wao, lan nu'mina laka, sisi hatuwezi kukuamini, hatuwezi kukuamini kwamba sauti tuliyoisikia ndiyo sauti ya Mungu, hata nara Allaha jaharatan, ili tuamini kwamba tuliyozungumza naye Mungu mpaka Mungu mwenyewe tumuone uso na macho. Hawa wanaosema maneno haya, ingelikuwa katika huu wakati wetu, labda tungeliwasema ndio mashehe, wale watu wenye nafasi kubwa ambao Musa aliambiwa awachague, watu aliokuwa anawaamini kwamba hawa wameshiba katika imani, ndio watu waliokwenda kusema lan nu'mina laka hata nara Allaha jahratan. Unaweza ukawaona hao watu walikuwa wana ukorofi wa kiasi gani, kama ilivyofika leo kuwaona viongozi wa dini ndio wamezama katika dunia. Utashangaa sasa hawa wafuasi wa Islamu waongozwe na nani? Ukiwaona viongozi wa dini ndio wameshika bendera za dunia, kupeperusha bendera za vyama vyao, unaweza ukashangaa wewe, hawa ndio viongozi wa dini? Usishangae, ni sawa sawa na wale alioongozana nao Musa, wakayasikia maneno ya Mungu, hapo hapo wakamwambia Musa, lan nu'mina laka, hatukuamini kuwa haya ni maneno ya Mungu, hata nara Allaha jaharatan, mpaka tumuone Mungu uso kwa macho. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuletea kisa cha Mtume Musa alayhi salam. Anasema walaqad arsalna Musa, katika aya ya 99 sura ya 11, 96 sura ya 11, kauli ya Allah mtukufu subhana, walaqad arsalna Musa, kwa hakika wallahi tulimpeleka Musa ibn Imran, tulimpeleka biayatina, tukamuambatanisha na miujiza yetu, tukamuambatanisha na dalili zetu, tukamuambatanisha na hoja zetu, wa sultani mubin, na hoja za wazi wazi zenye kuthibitisha kwamba Musa hapana shaka yoyote ni mtume wa Allah. Mungu anamwambia Musa, idhhab ila firauna hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, akamwambia idhhab ila firauna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Firauni akataka dalili za utume wa Musa. Allah anatuambia faarahu al-ayata al-kubra, hizo dalili alizozitaka alimuonyesha dalili kubwa kabisa ambazo binadamu wa kawaida hawezi kuzileta. Miongoni mwa dalili hizo ni fimbo ya Musa kugeuka nyoka wa uhakika. Miongoni mwa dalili hizo ni mkono wa Musa akiuweka chini ya kwapa, akiutoa unang'ara kama dhahabu. Miujiza mikubwa kabisa. Lakini Allah anasema fakadhaba, Firauni akasema uongo mtupu, wa aswa, akaasi Firauni twaa ya Mola wake, Wa aswa, alafu thumma adbara. Tayib, walaqad arsalna Musa, Allah anasema wallahi, kwa hakika suala la kupelekwa mtume katika nyumati mbalimbali halikuanza kwako Nabii Muhammad. Huko nyuma kwa hakika tulimpeleka Musa kwa watu wake, biayatina, tukimuambatanisha na aya zetu, wa sultani mubin, tulimpa na hoja za waziwazi ambazo hoja hizo zinamthibitisha Musa kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alipelekwa wapi? Ila Firauna. Kwanza alipelekwa kwa bwana mkubwa, pamoja na kwamba ni mtume pia kwa Bani Israila, lakini kimetajwa kichwa kigumu. Kwa hivyo ikiwa kitalainika kichwa hichi, walio chini yake watalainika zaidi, lakini ikiwa juu kugumu, walio chini ya huyo aliye juu kadhalika na wao watakuwa wagumu. Na hii dini ya Uislamu unaiona inapata matatizo makubwa kwa sababu wafalme na watawala huwa hawaitaki dini aghalabia, na kwa maana hiyo ndiyo dini inapata mashaka. Utakaposimama kuizungumza dini, wafalme wasioitaka dini huona dini ni adui yao, na kwa maana hiyo ndio hufanya kila wanaloweza. Wale wanaoona hawa wanazungumza huwakumbatia na kuwafanya marafiki. Kwa hivyo wale wakishakuwa marafiki wanakuwa wako chini ya mfalme. Bwana wa taalimi rahmatullahi alaihi anatuambia mtu kama atakuwa hakufata miongozo ya Allah katika ilmu yake, Mungu anamsalitishia mambo mawili. Jambo la kwanza, akibaki hapa mjini, Mwenyezi Mungu humsalitisha akawa chini ya mfalme. Ukishakuwa chini ya mfalme, huwezi kusema ya kumkera mfalme, kwa sababu mfalme ni bosi wako. Akikuonea huruma, anakuhamisha hapa mjini, anakupeleka Rufiji kijijini huko ndani. Ikifika saa 10 watu washaingia ndani wanalala kwa sababu ya kiza. Hakuna hata mtu wa kumsomesha kitabu cha babu. Na wewe ukijifanya shehe, wale watu wa kule wanakuroga, mwishowe na wewe unaghadhibika, unaanza kuwa mchawi pamoja nao. Haya mambo mawili, ukiwaona mashehe katika miji hawana kauli, wamesalitishwa na Mwenyezi Mungu, wako chini ya wafalme. Na kama ukiwaona mashehe wamekwenda vijijini kule, hakuna hata wa kumsomesha, kadhalika wamesalitishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilmu yao hawaitumia anavyotaka Allah Subhana. Umeelewa? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotuma wajumbe, hasa wakati kama huu wa Firauni, mfalme aliyokuwa tayari kuwaua maelfu ya watu ili mradi ufalme wake ubakie, Allah ndiyo anatuambia walaqad arsalna Musa, kwa hakika tulimpeleka Musa ibn Imran, tulimpeleka biayatina, Pamoja na miujiza yetu, pamoja na dalili zetu, wa sultanin, tukamuambatanisha na hoja mubinin, zenye kubainisha juu ya ukweli wa Musa, zenye kubainisha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulimpeleka na kumtuma wapi? Ila Firauna. Ulikuwa ujumbe maalum, anatumwa Musa kwenda kwa mtu maalum, anapelekwa kwa Firauni wa malaihi, pamoja na viongozi wake, pamoja na wakubwa wenzake. Lakini baada ya haki kudhihiri, Allah anasema fattabau amra Firauna, wale malai Firauna na watu wake hawakumfuata Musa, wakamfuata Firauni. Anawambia ma alimtu lakum min ilahin ghairi, navyofahamu mimi sijui kama munaye Mungu zaidi ya mimi. Hilo halikumtosha Firauni, pamoja na kwamba kapelekewa ujumbe, hatimaye anasema kama Mungu Musa anasema yupo, na kama yupo kweli, basi ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo nitakuwa Mungu wenu wa juu kuliko huyo Mungu wa Musa, nifuateni mimi. Kwa maneno haya ya propaganda, Allah anatuambia fattabau amra Firauna, kwa sababu watu wa dunia kimsingi hawana hoja ya maana, hawana hoja ya kutegemewa. Ukiwauliza masuala, mwisho utakuwa mgumu wewe, utakuwa ujibiwi au hutaondoshwa, kwa sababu watu wa dunia kimsingi hawana hoja isipokuwa propaganda. Sawa. Kwa hivyo Firauni na propaganda zake, pamoja na kwamba Musa amekuja na dalili za kuthibitisha yeye ni mtume wa Allah, Mola anatuambia fattabau, basi wakafuata amra Firauna, miongozo na zile propaganda za Firauni. Allah anasema wama amru Firauna birashidin, na kwa uhakika jambo zima la Firauni halikuwa katika njia ya uongofu. Walimfuata Firauni hali ya kuwa Firauni hakuwa katika njia ya uongofu, lakini propaganda za kiutawala ziliwalazimisha watu kumfuata Firauni, laanatullah. Tumeelewana hapo eh? Allah tabaraka wa taala anasema walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin. Mfasiri anatuambia hadhihi hiya alqissatu sabia, hichi ni kisa cha saba katika sura yetu surati Hud. Wa hiya akhirul qisasi, na katika sura hii hichi ni kisa cha mwisho fi hadhihi sura. Wal maana, maana aliyokusudia Allah, laqad arsalna Musa, tulimpeleka Musa bisharai, akiambatana na sheria ambazo wanadamu wanatakiwa kuhukumiana au kuishi katika sheria hizo. Wa ahakamin, tulimuambatanisha na hukumu itakapotokea kesi wahukumiane kwa sheria hizo. Watakalifi ilahia, tukamuambatanisha na mambo ya takilifa ya kiungu. Allah anataka muswali, Allah anataka muache zinaa, Allah anakataza musiue, Allah anakataza usichukue mali ya mtu. Hizo ni takalifu za uluhia, za kiuluhia, za kiungu. Mungu anakwambia usiue, Mungu anakwambia usizini. Hata kama unaona tendo la zinaa Halitofautiani na tendo la ingilio la halali, lakini kwa amri zake Mungu na kwa nguvu zake Mungu anasema huku usifanye, fanya huku. Kwa nini? Mwenyezi Mungu katika sura ya Yasini kule mwisho anasema awalaisa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Tunapopataka fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Eleweni, ametakasika yule bwana ambaye katika mamlaka yake ndiyo kwenye ufalme wa kweli. Ufalme wake Allah ndiyo ufalme wa kweli, na amri zake lazima zitekelezwe, kwa sababu yeye biyadihi malakutu kulli shay'in, ndiyo kwenye ufalme wa kila kitu. Wa ilaihi turjaun. Na kama hukutekeleza, elewa kwamba siku zako zinahesabika, kwake yeye Allah mtarejeshwa. Mungu kakwambia usiue, unaua, utarejeshwa kwake. Mungu kakwambia usizini, unazini, utarejeshwa kwake. Mungu kakwambia usiibe, unaiba, utarejeshwa kwake. Ilielewa ndugu yangu. Kwa nini? Subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turjaun. Tunafahamiana. Kwa hivyo Nabii Allahi Musa anapelekwa kwa Bani Israila. Kwa ufupi, kaambatanishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza kaambatanishwa na sheria. Maana yake nini? Mwanadamu hawezi kutengeneza sheria, hiyo sheria ikawa inamdhibiti mwenyewe, haiwezekani. Ndiyo maana suala la sheria amelichukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika mwanadamu hawezi kutengeneza hukumu alafu akawa anajihukumu mwenyewe, sio kweli. Ndiyo maana suala la hukumu amelileta mwenyewe Allah, kalichukulia dhamana, alafu akaleta takalifu, lazima ufanye yale anayotaka Allah na yale anayokataa Allah lazima uyaache. Na ndiyo maana katika An-Nisa au sura gani alipotwambia Mungu, wa man lam yahkum bima anzala Allah, mtu yoyote atakayejifanya jasiri akaacha hukumu za Allah akatengeneza hukumu zake ikawa ndio zinahesabika kuwa ni hukumu, Allah anasema faulaika humul kafirun, hakuna shaka yoyote hao ni makafiri wenye kuziacha hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sheria hizi, kwa hukumu hizi na takalifu hizi ndio ambazo Bwana Mtume na yeye alipoletwa kwetu ameletwa na hayo mambo matatu. Ameletwa na sheria, ameletwa na hukumu, akaletwa na takalifu. Tunafahamiana sahihi? Wal maana, maana ya aya tunayoisoma, shekhe anatufahamisha laqad arsalna Musa, tulimpeleka Musa bisharai'in, tukamuambatanisha na sheria, wa ahkamin, tukamuambatanisha na hukumu, wa takalifin ilahiya, tukamuambatanisha na taklifi za kiungu. Taklifu ndiyo swali, taklifu acha ulevi, taklifu ukitaka kuingilia oa, ndiyo taklifu hizo, sawa eh? Analetewa hizo mtu mwenye sifa ya mukallaf, ndiyo anapewa hizo hukumu zinazoitwa takalifu. Tunakwenda pamoja. Tayib.
Wa ayyadnahu, wakati tunampeleka Musa tulimsapoti, tulimuunga nguvu, bimuujizatin qahira, tukamuambatanisha na miujiza yenye kushinda, miujiza yenye kuhemeza mambo ambayo binadamu yoyote hawezi kuyafanya. Ndiyo miujiza aliambatanishwa nayo Nabii Allahi Musa. Wa bayinatin bahiratin, na ubainifu wenye kuhemeza, kalaswa, kama vile ile fimbo ya muujiza, waliadi, na ule mkono ambao akiutoa unakuwa na rangi nyingine, akiurejesha unarejea katika rangi yake. Tulimtuma ila Firauna, tukampeleka kwa mfalme wa Misri Firauni, wa malaihi, na washirika wake wakubwa wenzake, akina Hamana hao na wengineo waliokuwa chini yao. Ai ila Firauna wa ashrafi qaumihi, na wale waheshimiwa katika watu wake. Lakini pamoja na dalili alizokwenda nazo Musa na hukumu mzuri mzuri na sheria mzuri mzuri, sheria ambazo hazimuangalii mtu kwa nafasi yake, tofauti na sheria za kibinadamu tunazotengeneza sisi, zinawaangalia watu kwa nafasi zao. Kuna wengine hawashtakiwi. Haiwezekani binadamu ukosee alafu wewe usishtakiwe, haiwezi kuwa sawa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayeiba akatwe mkono mahama akana, atakayezini arujumiwe mahama akana, atakaelewa apigwe bakora mahama akana. Hivyo ndivyo alivyosema Allah Subhana. Lakini sheria nyingine za kidunia za kutengeneza watu ni sheria ambazo zinaonyesha ubaguzi wa wazi wazi. Mungu hataki hivyo. Sawa, Mungu hataki hivyo. Tayib. Wa ayyadnahu bimu'jizatin qahira wa bayinatin bahira kalasa wal yadi ila firauna wa malaihi, ay ila firauna wa ashrafi qaumihi, na wale waheshimiwa katika watu wake. Lakini pamoja na dalili hizo, Allah anasema fattabau amra firauna, watu wa Firauni wakafuata maelekezo ya Firauni, wakatekeleza amri za Firauni. Ay fa ata'u, wakatii amra Firauna, amri ya Firauni wakaitii amri ya Firauni. Wa asau amra Allahi, wakaikataa na kuiasi amri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tumesema hapa ujumbe ulipelekwa moja kwa moja kwa Firauni. Kwa sababu gani? Yeye ndio aliyekuwa na dola, na mtume alipokuwa akiandika barua kupeleka kwa wafalme mbalimbali katika zama zake, alikuwa anawapelekea wale viongozi wa mataifa mbalimbali, alafu anamwambia aslim taslam, ingia katika Uislamu utapata amani, na kama hukuingia katika Uislamu, madhambi ya watu wa vijijini wakulima yatakuwa kwako wewe, kwa sababu aghalabia watu wa vijijini humuangalia mfalme. Angalau watu wa mjini wamesoma soma, huwa wanajua hapana buruta, ushafahamu. Na hata ukija katika dunia za kileo utaona upinzani wote huko mijini, kwa sababu watu wote washatoka tongotongo. Kwa hivyo mtume alikuwa anaandika barua kuwapelekea wale wafalme, anawaambia usiposlimu Balaa lote litakuwa juu lako na mabalaa ya wale watu wa vijijini ambao wao wanakusikiliza wewe. Kadhalika wewe baba ndani ya nyumba ni kiongozi, ili watoto wako ndani ya nyumba wasimame katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Hukumu zote Allah anazishusha kwako wewe kwanza kiongozi. Wewe mwenyewe unaswali, wewe mwenyewe unarudi nyumbani mapema, wewe mwenyewe ukitaka kuzungumza na ahli unazungumza kwa heshima na busara. Watoto wanakuangalia wewe kwa sababu wewe ndiyo kiongozi. Kama wewe baba hamna kitu, nyumba hiyo usitarajie kupata mafanikio. Kadhalika ikiwa kiongozi katika nchi haipendi dini, hana mpango wa dini, musifikirie kwamba watu wa kawaida mutatoboa katika dini yenu, kwa sababu yeye anakuwa namba moja wa adui wa dini ya Kiislamu. Hadhir. Tayib, wama amru Firauna, kwa hakika jambo la Firauni, amri ya Firauni haikuwa birashidin, kwamba ni amri yenye kheri, ni amri yenye mafanikio, sio hivyo. Ay wama amru Firauna bisadidin liannahu laysa fihi rushdun wala huda, katika amri za Firauni hakuna uongofu wala hidaya. Wa innama huwa jahalun wa dhalalun, amri za Firauni ni ujinga tu na upotevu. Mtu yoyote atakayemuacha Allah subhana, huyo mtu ataishi katika ujinga na upotevu basi. Na ndio maana Allah mtukufu akatwambia mimi na wewe, wala tutii kulla halafin mahinin hammazin mashain binamimin manna'in lilkhairi mu'tadin athimin. Huyu mtu sio wa kutiiwa, mtu ambaye ataamua kwenda kinyume na amri za Allah subhana. Tunafahamiana? Mboni huko kuna kauli ya Allah, watu huisoma sana kauli hiyo, wa atiu llaha wa atiu rasul, akasema wa ulil amri minkum. Iangalie hiyo aya, kwa Mwenyezi Mungu limekuja neno twaa, wa atiu llaha, kwa mtume limekuja twaa, wa atiu rasula, lakini kwa watu wa dunia Mungu akasema wa ulil amri minkum, kwa maana twaa ya watu wa dunia watakuwa wanastahiki kutiiwa ikiwa wao wamemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno anayatafsiri al-Imamu Sha'rawi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Ili mtu atiiwe, yeye kwanza awe mtiifu kwa Allah subhanahu. Umeelewa? Sawa. Tayib. Tayib. Katika Suratul A'rafi, wale wakubwa baada za kuziona hoja za Musa ni hoja madhubuti, hoja za Musa haziwezi kujibika kwa hoja, labda kwa hoja za nguvu. Wakasema wakubwa, Allah anatuambia waqala almalau, baada ya hoja za Musa wakubwa wakasema, min qaumi Firauna, katika watu wa Firauni. Mzee, atadharu Musa wa qaumahu, unamuacha Musa na wafuasi wake, liyufsidu fil ardi, waendelee kufanya fisadi. Yani kuambia watu Mungu mmoja ni fisadi, kuambia watu wasiue kwa dhulma ni fisadi, kuambia watu wasifanye zinaa ni fisadi kwa mafisadi. Maana mafisadi huwaita watu wengine wenye kukataza ufisadi, ndio hunyanyua midomo wao wakawaambia wale wenye kukataza ufisadi kuwa ndio mafisadi. Umefahamu?
Ndo dunia ilivyo, na sisi tunasoma tukiwa tuko duniani. Ni lazima uilete Qur'ani katika maisha yako ya sasa. Usiisome Qur'ani wakati wa kina Sayyidina Abu Bakar, tilka ummatun qad khalat, hao mabwana wameshapita, eh? Laha ma kasabati, wamechuma walioyachuma, walakum ma kasabtum, nyinyi munaishi dunia ya leo na muna uchumi wa leo na muna harakati za leo. Walakum ma kasabtum, na nyinyi munayo yenu mnayoyachuma. Wala tusaluna amma kanu yafalun, hamtaulizwa nyinyi Abubakari alifanya nini wakati wa Bwana Mtume. Wewe utaulizwa wewe katika karne ya 21, karne ambayo Uislamu unapigwa vita kila upande, hata na wale tuliokuwa tunatarajia wasimame kuipigania dini, na wao ndio wamekuwa mbele kuipiga vita dini. Utaulizwa Uislamu wako leo. Sawa, tunafahamiana. Kwa hivyo wakubwa wale wanamshauri bwana mkubwa kabisa, atadharu Musa, uko tayari kumwacha Musa wa kaumahu, na watu wake, liyufsidu fil ardhi, wafanye fujo, wafanye fisadi, wafanye uharibifu katika nchi ya Misri. Waliyadharaka wayadharaka waliyadharaka, ili yakuache wewe, wa alihataka, na waungu wako wawe hawana mfuasi. Bwana mkubwa baada ya kupewa ushauri huo, kala, anawajibu wale watu walio karibu yake, sanukatilu abnaahum, usishughulike, tutawaua watoto wao wa kiume. Taifa ni watoto wa kiume. Sanukatilu abnaahum, tutaua miundombinu. Miundombinu ni watoto wa kiume. Wanasema wenye kusema taifa ni vitu vitatu, eh? Kwanza rasilimali watu, alafu uwe na ardhi, alafu na utawala bora. Dunia si ndio inasema hivyo? Kwa hivyo Firauni anajua pa kupiga, anasema sanukatilu abnaahum. Na hili neno ukienda katika uzani wake, katala yukatilu, maana yake atawaua vibaya vibaya. Ushafahamu? Sio anamuua kwa kumchagua mmoja labda, sanukatilu, tutawaua vibaya vibaya, hakuna atakayesalia. Kwa hivyo nguvu kazi yao itakuwa imekuisha. Yuko tayari Firauni kuua kwa sababu yeye ya kubakia katika madaraka, na dunia inashuhudia hivyo. Watu huanza msituni huko wakaua mpaka wakafika katika viwanja vyao vya taifa, wakajiapisha, wakasema kwamba mie ndio kiongozi wenu. Kakuchagua nani na umeua makumi kwa maelfu ya watu? Ushafahamu, eh? Lakini ndivyo walivyo wafuasi wa Firauni. Sanukatilu, tutawaua vibaya vibaya, abnaahum wanastahai nisaahum, tutawaacha watoto wao wa kike ili tupate burdani. Wa inna fawqahum qahirun, musiwe na shaka, sisi tuna kila sababu ya kutekeleza hayo, kwa sababu tuko juu yao, silaha tunazo sisi, majeshi ni wetu sisi. Firauni anawaambia watu wake, eh? Nahnu, sisi, faukahum, tuko juu yao, tutafanya tunavyotaka. Subhanallah, tutawaua. Nahnu faukahum, ay wa inna faukahum qahirun, tuko juu, lazima tutashinda, tunazo nyenzo zote za kushinda. Subhanallah. Ushauri kaupokea Firauni kwa wasaidizi wa korofi, eh? Na kwa maana hiyo akawa anatekeleza hilo.
Wama amru Firauna birashid, amri ya Firauni haiko katika hidaya, amri ya Firauni haiko katika uongofu, bali ni mabavu ya kiutawala. Anasema subhanahu wa ta'ala, kwa unyama aliyoufanya Firauni, yaqdumu qaumahu yaumal qiyama, yeye ndiyo atawaongoza watu wake siku ya Kiyama. Fa auradahumun nar, atakwenda kuwaingiza katika moto kwa matendo yake Firauni aliyoyafanya, na wafuasi wake walioamua kumfuata Firauni watakuwa nyuma ya bendera yake. Hawa watu anawapeleka motoni, na mtu yoyote atakayeyafanya yale aliyoyafanya Firauni, hata katika zama zetu, hata baada ya kuondoka sisi, anakuwa katika wafuasi wa Firauni. Kwa hivyo siku ya Kiyama Firauni atakuwa mbele yao, wao watakuwa nyuma yake. Haya ni maneno ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Yaqdumu qaumahu, atawaongoza watu wake yaumal qiyama. Ayataqaddamu amamahum, atakuwa mbele yao Firauni watu wake, ila nari, akienda nao motoni yaumal qiyama. Kama kana yakdumuhum, kama alivyokuwa akiwatangulia na kuwa mbele, fi dunia, hapa duniani. Fa auradahumun nar, mwisho wake Firauni atakwenda kuwaingiza wafuasi wake katika moto wa Jahannam. Tuko pamoja eh? Atawaingiza katika moto wa Jahannam. Imekuja katika sura nyingine anasema waja'alnahum a'immatan, mafirauni hawa tumewafanya wao kuwa ndio viongozi wa wabaya wote duniani. Yaduuna ila nar, wamesimama katika moto wa Jahannam, wanawaita watu waende motoni. Wa yaumal qiyamati, na siku ya Kiyama, la yunsarun, hawatonusuriwa kuwa salama. Wa atba'nahum, tutawafuatilizia fi hadhihi dunya, hapa hapa duniani, allana, tutawafuatilisha na laana. Wa yauma taqumu saa, na siku ambayo kiyama kitasimama, Allah atatoa agizo awambie mazabania, adkhilu ala firaun, waingizeni wafuasi wa Firauni na Firauni mwenyewe, ashadda aladhabi, katika adhabu mbaya kabisa. Katika Suratu Ghafir anasema annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya. Hapa duniani leo makafiri humo makaburini akina Firauni, moto wa Jahannam wanachomwa nao wakati wa asubuhi, wanachomwa nao wakati wa jioni. Siku ya Kiyama ndiyo Mungu atatoa agizo kabisa, hao wapelekeni katika moto wa Jahannam. Wajaa Firaunu waman qablahu walmu'tafikatu bilkhati'a fa'asaw rasula rabbihim faakhadhahum akhadhatan rabia. Mungu hakuwaacha, aliwachukulia hatua. Unaishi katika dunia ndugu yangu, ishi kwa hukumu alizozileta Allah, ishi kwa sheria alizozileta Allah, ishi kwa takilifu alizozileta Allah tabaraka wa taala. Huna mamlaka ya kubadilisha chochote, na ukibadilisha chochote elewa hauko salama, Allah atakutia mkononi tu. Tumefahamiana? Allah atakutia mkononi na huna ujanja wa kutoka. Tunakwenda pamoja eh? Wabiisa alwirdu almaurudu, Mahala pabaya sana pa kuingia ni hapa mahala ambapo Firauni anawaongoza watu kwenda kupaingia. Hapa ni mahala pabaya kabisa, pasikie hivyo hivyo tu, lakini si mahala pa kufika hata kwa sekunde moja. Bi'sal wirdul maurudu, mahala pabaya kabisa, mahala hapa mtu kuweza kupaingia. Sawa. Wa utbi'u fi hadhihi laana, Firauni na wafuasi wake na wanaofanana na Firauni katika matendo yao hapa duniani, licha ya adhabu aliyowaadhibu, wamefatiliziwa na laana za Mwenyezi Mungu Subhana. Akitajwa Firauni, laanatullahi alaihi. Wa utbi'u, wamefuatishwa, fi hadhihi, katika huu uhai wa dunia, laana, ay ulhiqu fawqa aladhabi, wakalahikishiwa pamoja na adhabu waliopata, alladhi ajjalahu Allahu lahum, ambayo Mungu aliwaharakishia hapa duniani, amewafatilizia na nini? Laanatan fi dunya, Mungu amewafatilishia na laana hapa duniani. Mafirauni wamelaaniwa. Wa yaumal qiyamati, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema kadhalika watafikwa na laana, ay wa urdifu bilaanatin ukhra yaumal qiyama, wataambatanishwa tena na laana nyingine siku ya Kiyama. Kwa hivyo duniani wamelaaniwa na huko akhera pia wamelaaniwa. Haya maneno anayasema mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini anayasema mtukufu maneno haya? Anayasema maneno haya kwa watu aliowapelekea hidaya alafu wakaikataa hidaya, kwa watu aliowapelekea kiongozi wakamkataa kiongozi, kwa watu aliowapelekea sheria wakazikataa sheria, kwa watu aliowapelekea hukumu wakazikataa hukumu, kwa watu aliowapelekea takalifu wakaamua kuishi wanavyotaka wao. Allah tabaraka wa taala anatusimulia haya ndiyo matokeo ya watu wenye kukataa maelekezo ya Allah. Sasa hapa Mungu hatoi habari, bali Mungu hapa anatuwaidhi, na nyinyi mmeletewa Nabii Muhammad. Muhammad amekuja na sharia, Muhammad amekuja na ahkamu, Muhammad amekuja na takilifu. Mutakapoona aliyokuja nayo Muhammad hayana maana, msije mkashangaa kuwafika haya yaliyowafika watu waliomkataa Nabii Allahi Musa. Tumefahamiana hapo? Tai biisa arrifdu lmarfudu ay biisa alaunu almuanu walatau almu'ta lahum wa hiya alla'atu fi ddaraini. Anasema biisa rifdu lmarfudu, anasema kitu kibaya kabisa kile walichopewa katika dunia na kile ambacho watapewa akhera. Ile laana waliopewa duniani ni kitu kibaya, na laana watakayopewa akhera ni kitu kibaya. Ilo neno biisa rifdu lmarfudu lichukue katika tafsiri kwa wewe ulio na tafsiri. Ukisema biisa alaunu almuanu, msaada mbaya kabisa ni msaada huo. Au ukisema kipewa kibaya kabisa ni hicho walichopewa. Sawa eh? Kupewa laana si kitu kizuri. Mtu akiambiwa amelaaniwa, subhanallah. Sisi katika Uislamu tumekatazwa kulaani eh? Tumekatazwa kumlani mtu ambaye ana sifa ya Uislamu. Ni haramu kumlani eh? Ni kitu kibaya laana. Unapomwambia mwenzio umelaaniwa wewe, Mungu akulaani wewe, ile laana inakwenda, kuna sehemu yake inakwenda kusajili, sawa. Ikienda pale Kwenda kusajili kwamba fulani anastahiki hii laana imfike. Ikiambiwa hapana, huyu fulani hastahiki laana hii kumfika, inauliza sasa niende wapi? Inaamrishwa ile laana, nenda kwa yule ambaye umetoka kwake. Kwa hivyo wewe uliomwambia fulani alaaniwe, hali ya kuwa hastahiki kulaaniwa, ile laana inakuwa umelaaniwa wewe. Tumefahamiana? Tayib. Baada ya maelezo haya, anasema mfasiri Sheikh Muhammad Sabun, lamma dhakara taala, alipotaja Mola wetu mtukufu baadha qisasil mursalin, baadhi ya visa vya mijumbe aliyowatuma, wama halla biumamihim, na kile kilichowashukia nyumati zao, minan nikali wadimar, katika mateso na adhabu. Dhakara huna, anataja katika aya zifuatazo, alibrata, anataja mazingatio, min sardi hadhihi alqisasi, sababu ya kuvileta visa hivi, Mungu anataka nini? Katika aya zinazofata atatufahamisha sababu ya kuleta hivi visa, Mungu alikuwa anataka nini? Wahia, na sababu yenyewe, antakuna shahidatan, hivi visa viwe ni shahidi, ala taajili luqubati, kwamba Mungu anaweza akaiharakisha adhabu, lilmukadhibina, kwa wale wenye kukadhibisha, walintiqami alajil minhum, na kuleta manakama ya haraka haraka kwa hao watu. Wa burhanan, na hapa Mungu analeta dalili ala anna taayida Allahi wa nusrahu, kwamba Mungu anaposapoti na anapotoa nusra liauliyaihi wa ambiyaihi, kwa wapenzi wake na mitume yake, hakuna anayeweza kuingia kati. Wakad dhakaratil ayatu, zimetaja aya yaumal qiyamati, siku ya kiyama, zimetaja wanqisama nnasi fihi, na watu siku hiyo watagawika, ila firqaini, katika makundi mawili, suadaun wa ashqiyaun, watagawika watu siku ya kiyama, watu wanaostahiki pepo na watu ambao wanastahiki moto wa jahannam. Watu wote siku ya kiyama watakwenda kugawika katika sehemu mbili. Allah anasema yauma tabyadhu wujuhun wataswaddu wujuhun, ni siku ambayo ziko nyuso zitakuwa na nuru na ziko nyuso zitakuwa zina kiza. Sawa. Allah anasema dhalika, hizi aya na visa tulivyowasomea, min ambail qura, hizo ni katika habari za miji mbalimbali. Tumemtaja Shuaibu, labda tumemtaja Luti, labda tumemtaja huyu. Dhalika, habari hizo za visa tulizozitaja, min ambail qura, ni katika baadhi tu ya habari za miji mbalimbali. Na kusuhu alaika, Mwenyezi Mungu anasema tunakusimulia wewe. Sababu hapa alikuwa anazungumzwa Bwana Mtume, lakini Bwana Mtume leo hayupo hapa darasani. Na kusuhu alaika, Mungu anakwambia hivi visa vyote tunakusimulia wewe mwana darsa, uvielewe, sio ukae tu vipite huku vitokee kule, ya Allah, alafu wewe iwe mambo yako yale yale yasiyokuwa na maana. Hapana, nakusuhu alaika, visa hivi Mungu anakwambia tunakusimulia wewe, min ambail qura nakusuhu alaika Minha qaimun, iko miji angalau magofu yangalipo, japo imeangamizwa lakini magofu yangalipo. Na miji mingine anasema wahasidun, miji mingine imefutwa kabisa, kama unavyovuna mpunga wako au mtama wako, yale mabua yakakauka, baadaye yakasagika sagika na kupeperuka. Hakuna kabisa miji yenyewe, inaelezwa tu hapa walikuwa watu wa Luti. Shafahamu eh? Hapa alididimizwa Karuni, lakini alama ya kuwa hapa aliishi mtu hakuna tena. Ndio minhum qaimun, iko miji angalau magofu yangalipo, pana ishara hapa waliishi watu. Lakini wahasidun, na iko miji mingine kama miji iliyovunwa. Ai dhalika alqasasu min akhbari alqura allati ahlakna ahlaha, ambayo tuliwaangamiza wakazi wake, bikufurihim, kwa sababu ya ukafiri, watakdhibihim rusula, na kwa sababu ya kuwakadhibisha mitume. Na kusuhu alaika, tunakusimulia ayuhal mukhatab au ya Muhammad, wanukhbiruka anhu, tunakueleza kuhusiana na habari hizo, bitariqi lwahyi, unafahamu yaliyowafika watu wa Luti, hukuwepo lakini uliyafahamu kupitia wahai, kupitia haya maneno ya Allah eh? Tunafahamiana, hizo ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, ukaweza kuyajua mambo ya mbali sana, tena kwa uhakika, sio kama wanavyoyajua wataalamu wengine wakakisia tumeokota mfupa unakadiriwa umepitiwa na miaka milioni 5. Ushafahamu, uongo mtupu. Lakini haya unayoambiwa haya ni maneno ya uhakika. Miaka milioni 5 alafu mfupa uone. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hakusema mfupa unabaki katika kiungo kiwiliwili cha mwanadamu. Kinachobaki katika kiwiliwili cha mwanadamu kitu kinaitwa kifupatimbe. Kifupatimbe kiko mwisho wa uti wa mgongo kuelekea kutaka kupinda nyuma kule, kifua kama kile cha mgongo wa kuku kule nyuma, kidude kidogo sana hicho ndiyo Mwenyezi Mungu anakiacha katika kaburi hicho. Hicho hakiliwi na mchanga. Lakini unakuja kutuambia huu mfupa eti umeishi katika ardhi. Wakale huu, watu wakale hawa waliishi miaka 500 iliyopita, waliishi miaka milioni 1 iliyopita. Na kwambieni wallahi wa billahi wa tallahi, waongo. Umefahamu eh? Waongo. Kinabaki kifupatimbe hichi, ndiyo Mwenyezi Mungu kutokea hapo atampandisha tena mwanadamu akamilike kama alivyokuwa, kwa sababu vilivyobaki vyote vinapotea katika ardhi. Sawa. Tayib, minha qaimun wa hasidun, ay min hadhihi alqura ma huwa amirun qad halaka ahluhu wa baqiya bunyanuhu, watu wake wameangamizwa, lakini majengo magofu yangalipo. Wa minha ma huwa kharabun, kuna mengine ndio yamevunjika vunjika kabisa. Kad intathara, yamevurugika, bi ahlihi falam yabqa lahu atharun, hapakubaki chochote. Kazar'i lmahsudi, kama mimea iliyovunwa. Hasidu eh? Wama dhalamnahum, Allah mtukufu tabaraka wa taala anasema sisi hatukuwa dhulumu. Wama dhalamnahum, hao watu walioangamizwa hatukuwa dhulumu watu hao.
Walakin dhalamu anfusahum, lakini wao wenyewe walizidhulumu nafsi zao kwa kuyafanya yale ambayo Allah mtukufu subhana hakutaka wayafanye. Ay wama dhalamnahum biihlakihim bighairi dhanbin walakin dhalamu anfusahum bilkufri walmaasi, kwa ukafiri na maasi. Fastahaqu adhaba Allahi wa nikmatahu, wakastahiki adhabu za Mwenyezi Mungu na nakama zake. Kwa hivyo mtu atakapokwenda kinyume na amri za Allah subhana asishangae kumfika ya kumfika, na kama bado hajafikwa na ya kumfika, pamoja na kwamba anayafanya yale yale aliyoyafanya Firauni au makafiri wengine, Mungu ametuelekeza dharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi. Usigombane na mtu ambaye hataki kuishi na Qur'ani, anayeamua kuishi kwa mfumo wake. Wa man yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum, mimi nitawapururia kila wakiaswi, mie ndio nitawapa neema zaidi. Sanastadrijuhum, tutawapururia min haithu lam yahtasibu, kwa kiasi ambacho wao wenyewe hawataweza kufahamu kwamba hichi tunachopewa ni istidraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu? Ndio maana ninawanasihi wenzangu na nafsi yangu siku zote katika dunia, usije ukashangilia tu leo umechaguliwa cheo hichi, leo umepanda nafasi hii, kesho umekuwa mkubwa wa kampuni hii, ukawa unapanda vyeo. Kuwa na hofu, yawezekana vyeo hivyo Mungu anakupa kwa istidraj, kwa sababu wewe njia ulizoanza kupatia hivyo vyeo ilikuwa ni njia ambayo Mungu hakuitaka. Sasa anakwambia si unaitaka dunia, unaona ndio ushafika dunia hiyo. Ndio maana unaikuta mijitu miuaji bado inatesa katika dunia, mijitu mizi inaendelea kutesa katika dunia, miuza ulevi bado inaishi katika dunia. Kwa nini? Sanastadrijuhum min haithu sawa wa umli lahum inna kaidi. Mipango ya Mungu huwezi kushtuka. Kwa hivyo ukipewa cheo nenda kalie nyumbani kwako, usiwaambie wakezo kwamba alhamdulillah, sasa mimi na umaskini, bye bye wanangu, nitakuchukueni kwanza twende Kiwengwa, twende tukaenjoy tu, kwa sababu tumeshapewa fupa. Ilo fupa hilo linaweza likawa fupa la nguruwe. Si unajua fupa la nguruwe haramu? Linaweza likawa fupa la nguruwe, sio halali kula, pamoja na kwamba we umelipata. Kwa hivyo ukifika katika nafasi, nenda ukaswali kumtaka ushauri Mwenyezi Mungu. Ya Allah, hii nafasi ulionipa ni kwa rehema zako, kwamba ninastahiki hii nafasi, na kama hivyo ni kweli, ya Allah, naomba unisaidie wewe, nisiwe na kibri kwa nafasi hii, nisiwe na jeuri kwa nafasi hii, nisiwaone watu wengine kama viatu vya yeboyebo. Ya Rabbi, nisaidie hii nafasi umenipa wewe. Nenda kamtake ushauri Allah kama hivyo. Ushafahamu eh? Mungu atakusaidia. Mwenzio Suleimani alipopewa ufalme akapewa majeshi ya kila aina, alipomsikia mdudu chungu anasema masakinakum la yakhtimanna Suleimanu wa junuduhu. Kule Suleimani aliko alisikia Allah anasema fatabassama dhahika, akatabasamu kwa kucheka Suleimani, alafu akasema rabbi auziini, na kuomba ya Allah uniwezeshe, an ashkura neemataka, hizi neema unazonipa niweze kuzishukuria. Hizi neema isiwe kibri kwangu, nikawa na dhulumu watu kwa sababu ya neema hizi. Auziini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ndio Na wazazi wangu wawili, wa an a'mala salihan tardahu. Tizama, kashakuwa mfalme lakini bado anatambua nafasi ya Allah. Wa an a'mala salihan tardahu, katika hii nafasi ulionifikisha naomba uniwezeshe kufanya matendo mema ambayo wewe unayaridhia. Wafalme wangapi wanakumbuka maneno hayo? We katika kudhani kwako hayo maneno wafalme wangapi wanayakumbuka katika dunia? Ukiyakumbuka maneno hayo, basi itakuwa Mungu mpaka kufikia hapo ulipofika alikuwezesha yeye mwenyewe kwa radhi zake. Lakini kama ulibena Mungu akakusukumia, huwezi kuyakumbuka maneno auziini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Hayo maneno makubwa hawayapati watu wenye kibri maneno hayo. Umefahamu eh? Hayo hawayapati watu wenye kibri. Hayo maneno Mwenyezi Mungu anawapa watu waliomtambua yeye Allah Subhana. Tunakwenda pamoja. Tayib, fama aghanat anhum alihatuhum, ndipo eh? Fama aghanat anhum alihatuhum, hao akina Firauni na wengine walikuwa na waungu wao. Ilipokuja adhabu za Allah, waungu wao hawakuweza kutoa msaada wowote. Sawa. Fama aghanat anhum alihatuhum, waungu wao hawakuweza kuwasaidia. Allati yad'una min dunillahi, ambao walikuwa wakiwaabudu kinyume na Allah, min shay'in, hawakutoa msaada wowote waungu wao. Mungu anapotaka kuchukua hatua zake, kama mfalme ana majeshi, majeshi yatakaa pembeni, Mungu apitishe hukumu zake. Umefahamu? Kama mtu ana mali, wakati Mungu anataka kuchukua hatua zake, hizo mali zake hazitoi msaada wowote. Hapa wametajwa waungu ambao kimsingi walikuwa wawe na nafasi ya kusaidia. Kwa hivyo mtu hakuna chochote kinachoweza kumnusuru wakati Mungu anataka kuchukua hatua. Sawa? Sema ahala thanai wal majidi ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita. Hakuna mwenye uwezo wa kusema stop kwa lile alilotaka Mungu sasa litendeke, eh? Wala radda lima qadaita, kuwa na mipango utakayokuwa, lakini Mungu akitaka sasa nataka hili, huwezi kuzuia. Wala radda lima qadaita, lakini ninapopataka, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, mwenye mali, mali yake haitamsaidia mbele za Allah. Mwenye cheo, cheo chake hakitamsaidia mbele ya Allah ili asalimike, Mungu asiweze kuchukua hatua zake. Tahadhari katika dunia unayoishi. Sawa? Tukamilishe. Fama aghanat anhum alihatuhum allati yad'una, ambao walikuwa wanawaomba na kuwaabudu, min dunillahi, kinyume na Allah, min shay'in, hawakutoa msaada wa chochote. Lamma jaa amru rabbika, pale ilipokuja amri ya Mola wako ya kuchukuliwa hatua, ay hina jaa qada'u Allah biadhabihim, yalipokuja maamuzi ya Mungu kwamba waadhibiwe. Wama zaduhum ghaira tatbibin, hawakuwazidishia chochote hao waungu isipokuwa ni kuangamizwa na kuhilikishwa tu. Hicho ndicho kilichozidi basi, hawakutoa msaada wowote. Ghaira tatbibin, Isipokuwa ni kuangamizwa na kuhilikishwa. Tatibibin inatokana na kile kitendo cha tabba, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Tatbibi ni masdari ya tabba, sawa. Ghaira tatbibin, anasema isipokuwa hilaki tu. Wakadhalika, kama hivyo tulivyokusimulia, akhadhu rabbika, ndivyo Mungu anavyochukua hatua zake. Idha akhadha alqura, anapowachukulia hatua watu wa nchi yoyote, wa hiya dhalimatun, hali ya kuwa watu wa nchi hiyo ni madhalim. Mungu huchukua hatua zake katika sura hiyo anapoamua sasa kwenda kuchukua hatua. Wala radda lima qadaita. Lakini maneno haya tunayasoma tu lakini hatuyaamini haya. Haya maneno hatuyaamini. Wala radda lima qadaita. Watu wanaamini mipango mipango yao watu ndio wanaamini inaweza kuleta mafanikio, lakini Mungu kupitia mtume wake anatusomesha wala radda lima qadaita. Sawa, fa innaka taqdi wala yuqda alaika, wewe Allah peke yako ndiyo mwamuzi, hakuna anayeweza kuleta hoja kwa nini ikawa hivi. Tunafahamiana wewe na mimi, wajibu wetu kusalim amri mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na dini yetu inaitwa al-Islam, na maana ya al-Islam al-istislamu lillahi subhana, yani wewe uwe kama askari vitani aliyotekwa, unyoshe mikono, usarenda mbele za Allah subhana. Kakwambia zina haram, sarenda. Kakwambia wizi haram, wewe sarenda. Kakwambia kusema uongo haram, sarenda. Kakwambia usiue, wewe sarenda. Kakwambia usiwe mchawi. Alistislam ndiyo Uislamu, kusalim amri. Maneno mengine wanatutafsiria wanawazuoni, alislamu huwa alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi rasulullah. Uislamu ni unyenyekevu na kuyafata yote ambayo Mtume Muhammad amekuja kutuletea mambo hayo. Huo ndio Uislamu. Uislamu sio jina lako kwamba unaitwa Abdul Mun'im. Uislamu sio jina lako unaitwa Muhammad, jina la Mtume. Ili ni jina tu baba, jina halikubebi. Unaweza ukaitwa pilipili changa na ukawa Muislamu nzuri. Umefahamu bwana? Unaweza ukaitwa Kifuu, jina lako likawa hilo na bado ukawa Muislamu nzuri. Usizani kuitwa wewe Makame wa Makame ndio utakuwa Muislamu nzuri, au Ali wa Ali. Maana nkwewe bwana Mtume Ali ibn Abi Talib, babangu Ali na mie mwenyewe Ali, sote wakweze wa Mtume. Mama we, Ndengereko anasema hivyo, mama we. Usimame kutekeleza amri za Allah basi, usidanganywe na ya watu wa dunia. Simama na amri za Mola wako. Kwanza elewa, jana yako sio leo. Jana uliamka na idadi nyingi ya pumzi, kufika leo zimepungua nyingi pumzi zako. Jana uliamka na riziki za maji na chakula, kufika leo tayari riziki zako zimepungua. Ulikuwa na idadi ya siku nyingi za kuishi katika dunia, kufika leo siku zako za kuishi katika dunia zimepungua. Ulikuwa uko mbali sana na kaburi lenu kule kwenu Makunduchi, lakini kutoka jana ushasogea, sasa uko fuoni, unalikaribia kaburi lako. Taahabu lilmania, jiandae na kifo ndugu yangu. Hina taghdu, kila asubuhi inapoingia. Kaannaka la taishu ila rawahi, jione wewe jioni ufiki baba. Jioni jioni ufiki baba, jioni hivyo. Wangapi tuliinua nao tukafika jioni? Anasema kam min rai'in fina sahahi naatuhu nuatuhu qabla sabahi, wakatangazwa wamekufa asubuhi haijafika. Tunatoka naye hapa darasani, mwenzetu anapata ajali tayari tunatangaziwa fulani ameshaondoka. Usisahau siku ya kuondoka kwako akhera. Usidanganywe kwamba ningali na miaka 20. Usidanganye kwamba ningali kazini sijastaafu. Wangapi wamekufa wakiwa kazini?
Umefahamu? Tayib. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima, hali ya kuwa hiyo nchi ya watu wake ni madhalim, Mungu huwachukulia hatua hivyo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume, inna Allaha la yumli lidhalimi, Mungu humpa muda dhalimu akajiona kama Mungu hamuoni au kama Mungu yuko radhi naye, hata idha akhadhahu, lakini akija kumtia mkononi, lam yuflituhu, hamtoi tena, hamuachi tena. Anasema hivyo Allah, inna fi dhalika. Kwa kukamilisha darasa letu, Mola wetu mtukufu anasema inna fi dhalika, katika hayo tuliyowasimulia, la ayatun, ndiyo la ayatan, kuna mazingatio mengi ya kuzingatia, lakini si kwa watu wote. Liman khafa, kwa yule mwenye kuogopea adhaba al-akhira, mwenye kuogopea adhabu ya siku ya Kiyama. Maneno aliyotusomesha leo Mungu pana mazingatio, shafahamu eh? Maneno tuliyoyasoma Mungu mwenyewe anatuambia la ayatan, pana mazingatio. Liman khafa adhaba al-akhira, kwa yule anayeishi anaogopa adhabu ya siku ya Kiyama. Hizi aya ondoka nazo, kuna mafunzo, kuna mazingatio ya kuzingatia katika aya hizo. Tumefahamiana? Mchukulie na jirani yako aya hizo, ukamwambie bwana mkubwa, leo tumesoma darasani, kumbe pumzi zetu zishapungua kutoka jana mpaka leo. Mwambie mama watoto. Tayib, la ayatan liman khafa adhaba al-akhira, kwa mtu ambaye anaogopa adhabu ya akhira pana mawaidha makubwa. Ai inna fi hadhihi alqisasi wal akhbari la'idhatan, kuna mawaidha wa ibratan, kuna mazingatio. Liman khafa adhaba Allahi, kwa mwenye kuogopea adhabu ya Mungu, wa iqabahu fil akhira, na mateso yake siku ya Kiyama tunakokwenda. Sawa. Dhalika yaumun majmuun lahu nnasu, hiyo ndiyo siku viumbe wote watakusanywa. Aliyojifanya mbabe hapa duniani atakusanywa mbele za Allah na yule aliyemdhulumu. Aliyouliwa hapa duniani atakusanywa na yule aliyedhulumiwa. Yule aliyoibiwa hapa duniani atakusanywa na mwizi wake. Aliyochukuliwa mke atakusanywa na mzinzi wake. Anasema dhalika yaumun majmuun fihi nnasu, hii ni siku ambayo watu wote watakusanywa katika uwanja mmoja. Allah anasema yauma tubla sarairu, siku hii siri zote zitawekwa wazi. Tutakuja kushangaana, huyu si ndo alikuwa anasomesha, huyu si ndo alikuwa mwadhini, huyu si ndo alikuwa imamu, kumbe ha chawa. Umefahamu eh? Taib, anasema hivyo Mwenyezi Mungu, dhalika yaumun majmuun lahu nnasu, hiyo ni siku watu wote watakusanywa, sio kukusanywa tu. Yauma tubula sarairu, hii ni siri, siku ya siri zitawekwa wazi, tutajuana siku hiyo. Yauma tubla sarairu. Alafu Mungu anasema fama lahu min quwwatin, hana nguvu ya kuzuia siri yake isije ikaonekana mbele za watu. Sawa, fama lahu min quwwatin wala nasir, wala hakuna wa kusimama. Mzee, kwa hilo angalau mstiri. Ushafahamu, huyu ndo alikuwa mwalimu wetu. Hakuna hiyo. Kama unafanya mambo yako dunia ikivaa nguo, siku hiyo tutakuona kama tunavyoonana hapa au hapa panakiza, na tutajuana. Ushafahamu eh? Tutajuana. Yauma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir.
Anasema hivyo mtukufu Subhana. Tunatafuta pa kusimama jamani. Dhalika yaumun majmuu lahu nnas wa dhalika yaumun mashhudun, na hiyo siku ni siku ya kushuhudiwa mambo. Siku hiyo patashuhudiwa mambo, yatashuhudiwa mambo hayakupatapo kushuhudiwa. Siku hiyo yashahaduhu ahlu samai wal ardi, mashuhudun, itashuhudiwa kwa maana wakati mwingine wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini wataishuhudia siku hiyo, au siku hiyo ni siku ambayo patatolewa ushahidi wa mambo mbalimbali, mashuhudu. Tayib, wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dudi. Hatuicheleweshi siku hiyo isipokuwa hiyo siku ina muda maalumu uliokwisha kupangwa. Yauma yaatin, siku itakayokuja. Yauma yaati, ndiyo siku itakayokuja. Siku hiyo la takallamu nafsun, hakuna atakayeweza kusema illa biidhnihi, isipokuwa lazima apate kibali kutoka kwa Allah. Faminhum, kwa ufupi watu wa dunia siku hiyo ya Kiyama, miongoni mwao shaqiyun, watakuwa waovu waende zao motoni, naudhu billah. Wa saidun, na miongoni mwao watakuwa mabwana. Allahumma ja'alna minas suadai waja'alna min ashabil janna alladhina yadkhuluna aljannata bighairi sabiqati aladhabi ma'a abaana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa mashayikhina wa muallimina wa auladana ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Mwalimu kidogo
Naam,
tunaambiwa kwamba Ibn Taymiyyah kwa mambo fulani ambaye alitia jela kwa mambo fulani fulani tu atuhumiwa, kama hivyo ndivyo ambayo alikuwa ni kubwa ya kuoza na tukapata huko huko jela alikokuweko. Sasa mwalimu, katika hali kama hiyo inapotokezea Waislamu au waumini, nini wanatakiwa wafanye?
utafanya nini mwalimu mbele ya falme kama hao unaosema waliomdhulumu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wakampeleka jela? Sio yeye tu, sasa hivi Saudia kuna wanawazuoni wengi wako ndani. Sio Saudia tu, ziko nchi nyingi viongozi wa dini wako ndani. Utafanya nini shekhe wangu? Huna la kufanya zaidi ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie salama katika nchi yetu, siye tubakie kuwa salama, tusomeshane dini yetu, atulinde Mola wetu. Lakini utafanya nini? Asante mwalimu.